Kifika hapa Mbinga katika mgodi wa makaa ya mawe ambao unajulikana kama Jitegemee Holding Company Limited, shughuli kubwa sana ya uzalishaji wa makaa ya mawe inaendelea hapa. Kwa siku moja zaidi ya lori 100 zinabeba makaa ya mawe kuyaondoa katika eneo hili na kupeleka katika masoko tofauti tofauti ambayo yapo hapa ndani ya Tanzania, lakini masoko mengine yapo nje ya nchi. Kwa hiyo bandari inabidi ifanye kazi yake kusafirisha makaa haya ya mawe. Nipo na moja kati ya wanakijiji ambao wapo katika eneo hili ambao mgodi wa makaa ya mawe upo, na ananiambia kwamba hapa shughuli inayoendelea kwenye mgodi huu wao pia wanahusika moja kwa moja. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Ndimbo, ni
Emmanuel Ndimbo. Ndimbo, watu wa Ruvuma wenyeji kabisa.
wenyeji wa wilaya hii. Hii ni wilaya yetu, ni wakazi wa mji huu. Tunashukuru uwepo wa kampuni ya Jitegemee Holding Company Limited. Sisi ni vijana ambao tunajihusisha moja kwa moja kwenye swala zima la ufungaji wa maturubai
Mnafunga maturubai wapi?
hapa Jitegemee Holding Company Limited
Mnakuwa mnafunga kwenye nini maturubai? Maana sioni maturubai.
kwenye magari hizi ndo kama kwenye magari kama unavyoona pale, yes, kama unavyoona pale kazi inaendelea za ufungaji wa maturubai.
Kwenye magari yanayobeba makaa ya mawe. Okay. Yes, naona.
Hiyo ni ajira ambayo vijana wa kijiji ambacho mgodi umekuja kuwekeza, sisi ni wanufaika.
Mpo wangapi?
Tuko 140.
Vijana 140 mnafanya shughuli moja tu ya kufunga maturubai, kufunika makaa ya mawe kwa maturubai kwenye malori.
Ndiyo, lakini pia kuna kazi tofauti tofauti ambazo zinaendelea hapa ndani. Hii ni ya kwanza. Kuna kazi ya pili kama unavyoitazama kule, ile kazi inayoendelea pia ni sehemu ya ajira hapa ndani tunaifanya vijana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa asilimia naweza nikasema kama 50 ya sisi wakazi wa kijiji hiki tunanufaika na tuna faida na hicho kitu.
Na kijiji kizima vijana wake ni kama wengi mko hapa. Yaani hapa ndo sehemu yenu.
Wengi tuko hapa na pia sio wakazi wa kijiji hiki tu peke yake. Tunaweza kusema kwamba ni Watanzania wote tuko hapa. Haijalishi awe ametoka Mara, awe ametoka Bukoba, awe ametoka Singida, mwenyeji, wote tuko hapa. Hatujachagua kwamba huyu ni wa Lwagala, huyu ni wa wapi. Wote tuko hapa.
Nimeambiwa kwa siku hapa malori 100 mpaka 120 yanaondoka na makaa ya mawe.
Ndiyo.
Nyie mnafanya kazi ya kufunika maturubai kwenye hayo malori ambayo yanaondoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Mkifunika lori moja turubai, mnalipwa shilingi ngapi?
Lori moja tunafunika kwa shilingi 10,000
Mkifunika malori 120 hiyo ni milioni 1 na laki kwa siku.
na 200,000. Ndiyo.
Ni pesa ambayo mnaipata.
Ni pesa ambayo ndiyo tunaipata.
Na mnagawanaje au mna akaunti mnatumbukiza afu mwisho wa mwezi ndo mnakuja kufanya mgawanyo wa mapato yenu? Kwa sababu mmeniambia mpo wengi, mgao unakaaje hapo?
Hapana. Mgao wetu uko hivi. Tunafunga, labda kikundi kimoja kinakuwa kina idadi ya watu watatu. Tumefunga gari 10. Tunatoa hela ya ushuru ambayo kijiji inachukua ni shilingi 3,000. Hela inayobaki tunagawanya sisi ambao tumefanya hiyo kazi. Pia tuna sehemu mbili za kazi. Tuna sehemu ya kwanza tunaingia mchana, kuna sehemu ya pili wanaoingia usiku. Kwa hiyo wale wa mchana watafanya mpaka saa 12, wapo wanaochukua saa 12 mpaka kesho asubuhi. Kwa hiyo kazi ni ndani ya saa 24.
Mnapiga pesa hapa hapa kijijini, hamna kwenda mjini.
Hapana, ni sehemu tu ya riziki. Sio kwamba ni pesa, riziki tunaipata, tunapata hiyo inatukizi sisi na familia zetu.
Riziki mwafata nyumbani.
Hata pia tunaweza tukasema kwamba kama ulikuwa una mradi wako mdogo, una uwezo wa kutoa sehemu moja kufikisha sehemu ya pili. Kama mjasiriamali, mkulima, uwe labda ulikuwa unawaza kufanya biashara, una uwezo wa kuanza na ukasogea.
Yeah. Yes.
Ndio, tunawashukuru walioleta mradi. Tunawaambia ni wote, ni kampuni nzima kuanzia idara kuu hii ambayo tuko nayo hapa pamoja na wafanyakazi wote wa kampuni hii, tunawaambia ni asante. Tunaishi nao kwa kushirikiana nao kwa wema, hawana baya na sisi.
Yes. Yes.
Tunawashukuru.